Baada ya kukutana na yule bosi wangu sasa, nakumbushe kidogo, anaitwa Nio Ngabo Rugumya Muheto, maeneo ya Makumbusho. Tukaenda pale ofisini Millennium Towers, floor ya kwanza pale, tukaanza kazi, tumefanya na nini, nawakumbusha kidogo afu tuendelee. Kaniambia sasa, ndugu yangu, utendaji wako wa kazi ni mzuri sana, unajituma, unawajibika, kiujumla yani unastahili kuajiliwa kabisa katika hii ofisi, na nitakuofa tena kitu kingine. Ukipata mwanamke yeyote anaostahili kuwa msichana wa kazi, hata mke wa kuoa, kwa sababu mke wako kakukimbia, basi mimi kwa niaba ya ofisi yangu itakugharamia kwa kila kitu. Sasa kama unavyojua tena, kama ukitoka katika majaribu umeshaumizwa sana, inafika kipindi Mungu anaangalia machozi yako, atatafuta jinsi ya kukufuta chozi. Utadharauliwa, utatukanwa, utachekwa mtaani, lakini ipo siku haina jina, utakuja kuyasahau hayo yote kwa muda mfupi sana. Bosi akanipa ofa kama ilivyo kule nilikotoka kwa bosi wangu yule ambaye nilikuwa nafanya kazi za ndani. Basi sawa, ikatokea siku sasa tuko pale ofisini tunaendelea na majukumu yetu, ikatokea changamoto. Unajua kila jambo zuri alikosi kuwa na changamoto. Nikiwa hata sina zaidi ya miezi 2 pale na tayari nishapewa ofa nitafute mchumba, ofisi itagharamia kila kitu, swala la ndoa. Basi ikatokea siku moja bosi akaja bwana, kwa sababu mashine tulizokuwa tunazitumia pale ziko sensitive sana, zihitaji vumbi na nini, kwa hiyo usafi ni muhimu sana. Tukaamua kufanya siku moja iwe ya general cleanliness pale, ya kufanya usafi, kusafisha mashine zote na kila kitu, futa futa vumbi kote. Sasa wakati tuko pale, mdada ambaye alikuwa counter pale, cashier, alikuwa ametoa ile bahasha ya fedha zile ambazo tulifanya mauzo ya jana, ilikuwa ni kama 600,000 nafikiri. Hela zingine zilipelekwa benki, zile tulikuwa tunaziacha kwa ajili ya emergency kama kitokea kitu chochote. Sasa katika ile kufutafuta vumbi, yeye yuko pale akahamisha ile bahasha ya pesa, akaweka kuna kikabati fulani kiko juu ya hiyo ofisi yetu, sehemu kama kuweka weka vyombo kama thermos ya kahawa pale na nini, akaweka juu pale. Tumefanya usafi tumemaliza, sasa nataka kurudisha kila kitu sehemu yake. Yule mdada akaanza ghafla akasema hapa kulikuwa na fedha imeibiwa 600,000. Na maneno aliyokuwa anaongeleka, hiyo tabia hapa ilikuwa haipo kabisa. Hatujawahi kupoteza hata kitu chochote hapa, inakuwaje fedha ipotee ghafla? Nilijisikia vibaya sana, nikasema mbona mambo yanataka kugeuka tena. Imeenda uzuri yule bosi, unajua wenzetu bwana waliosoma hawanaga mambo mengi sana, wako short clear, short and clear, yani yuko anatumia njia fupi kuja kubaini kitu. Aliongea neno moja tu, aliniita chemba, akaniuliza bro, mbona unataka kuharibu CV? Imekuwaje tena hapa upotevu unatokea na hii kitu haijawahi kutokea? Sikuongea na mimi maneno mengi tu, nikamwambia kama ni mimi nimechukua itakuja ibainike, kama sijachukua pia itakuja ibainike, japo sio leo. Hata kama nikiambiwa sina kazi niko tayari kwa hilo, kuliko nikabeba mzigo wa dhambi wakaambiwa nimeiba. Basi bwana bosi akasema endelea kufanya kazi, itakavyokuwa nitajua nini cha kufanya, kuwa na amani. Nimefanya kazi wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Ikatokea tena siku kama ile, baada ya miezi kama hiyo, tufanyeni usafi huku na huku. Ule mdada akachukua stuli, anaanza kufutafuta kwenye lile kabati, akadondosha bahasha ina vumbi imechafuka. Unajua kitu kilichokaa zaidi ya miezi 4 na sehemu ambayo vumbi linaingia sana kwa haraka kutokana na kitu kinachoendelea pale. Alivyodondosha ile bahasha, sisi tulikuwa tuko busy na au wafanyakazi wenzangu. Sasa mwisho wa siku tunashangaa mwenzetu mbona kama kashikwa na butwaa ghafla. Kamuuliza sister, vipi mbona kama umepata na mshtuko? Kaniambia unajua ni nini? Usimfanyie mtu ubaya au ukamuhisi mtu kitu bila kuwa na uhakika. Nimekuangalia sana kakaangu. Unajua ile siku tumepotelewa na hela hapa, mimi nilijua dhahiri kabisa ni wewe umechukua. Lakini zile nakumbuka kabisa nilikuwa nafuta hapo juu, nimedondosha bahasha, nimechungulia ziko vile vile 600,000. Na siwezi kusema labda zimerudishwa leo, singekaa muda wote na nini kaka. Sasa sijui tumpigie bosi tumwambie na nini, sijui alikuwa anakufikiria nini. Na nikikaa nalo kimya mimi, yule mdada ndo anaongea, itakuwa sijakutendea haki. Akachukua simu akampigia bosi Nio.
Akaja, bwana njoo kuna dharura mara moja ofisini. Alivyokuja akaambia kulikoni, akaambia bwana, ile siku nakumbuka tulikuwa tumepoteza pesa, kumbe ni mimi, kutokana na purukushani kuwa nyingi hapa ofisini nilijisahau nikaziweka sehemu pending. Sasa baadaye sikukumbuka ni wapi zile fedha, ni hizi hapa nazishaka miezi kama hiyo minne, bahasha hii hapa imechafuka vumbi, na huyu bwana tulishamkosea, tulikuwa tunamsuspect pengine ni huyu. Kama alivyosema bosi, alienda shule kaishi sana Marekani, Los Angeles. Akaniambia sasa, unajua dawa yake ni nini? Mpe hizo hela zote za kwake na nakuongezea mshahara kiasi ambacho nilikuwa nalipwa, nikaongeza shilingi 80,000. Na bosi akaniambia basi, na ile adhima yangu sasa, pambana, tafuta mwanamke. Sasa hiyo siku ndio unajua sasa Mungu ameshakuondolea machungu, anakupa furaha ya moyo wako. Akatokea kijana mmoja katoka Kariakoo, pale tulikuwa tunaraji picha makumbusho pale, kwa wale wanaolijua jiji la Dar es Salaam, Millennium Towers pale, kabla hujafika kijiji cha makumbusho, kuna hili gorofa hapa nyuma, ilikuwa gorofa ya kwanza pale. Sasa palikuwa na watu mbalimbali, kuna maduka yale pale, kuna sehemu za vipodozi, yaani mambo ya fashion fashion. Kwa hiyo muda wote kulikuwa na movement za watu. Akatokea chali mmoja kaja na kibegi chake mgongoni, akaja hadi studio pale, bwana vipi, asafi, inakuaje? Akajitambulisha, akanambia mimi naitwa Mudi Masimu. Mudi Masimu. Nikamuuliza kwa nini unaitwa Masimu? Akaniambia mimi niko Kariakoo, tuna maduka ya simu mengi sana na simu zangu mimi naweza nikakupa simu hata usiponipa hela, kama mwaminifu huko ofisini. Kakufuata ukiniambia lini. Kwanza advertise picha linaanza, kafungua begi akanipa simu ya kutumia hii ya kwako kwenye box. Kwa hiyo sasa akija kwenye zile ofisi anagaia gaia watu simu na nini, ikawa sasa anakukopesha ukitaka, ila kwa wale dada zetu wale wanaopenda vitonga. Da, alitembeza jamaa wewe pale, alimaliza wote. So ukija anakuachia mbala bakubaku, mwisho wa siku ukilegeza anapita na wewe. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea jamaa yuko mbele ya haki. Si unajua kila unachopanda utavuna hicho hicho unachokipanda. Sasa kutokana na vile jamaa kanambia mimi michongo yangu ni Kariakoo, ila kwetu kabisa ni Bagamoyo. Nikamwambia sawa. Mchizi akawa amenikubali, kanambia sasa kule Bagamoyo kuna machaka kule ya kula bata. Sawa. Kuna klabu kule inaitwa Antas Badeko. Tafuta weekend moja uje, wewe mambo ya hapa sijui nini usiwaze. Mimi niko safi, tutakula pombe na kila kitu nini, hata ukitaka mchumba na nini, wachumba kama wote Bagamoyo. Si unajua watoto wa pwani. Haina shida. Hiyo siku sasa unajua pale mambo yashaenda kwa mazuri. Kuna ile 600 niliopewa ile pale ambayo niliambiwa nimeiba. Mzigo upo ndani ule hujaisha. Kuna mwanangu anaitwa Justini Kalubi. Siku akaja nikamwambia bwana vipi? Wenzetu basi ilikuwa Ijumaa, twenzetu kesho Bagamoyo. Ah, kweli kweli twenzetu. Tukatoka machizi hapa kama wote. Sasa tukatoka kama crew ya watu wanane hivi. Tukaingia kule. Kwa hiyo tumekuta hiyo siku kuna dundo nini Hunters hapo kuna disco. Tukaingia zetu klabu nini kama unavyojua sasa tumeenda tumeanza kubengi tumeruka. Ndio nikaja kukutana sana mdada anaitwa Asma. Asma Juma. Sasa tunajua mwisho wa siku kama ile kwa nimetupia nini na ng'aa, nimevaa migobe yani midonda ya kutosha mimwalu. Mtoto wenyewe kaangalia kanithaminisha akaona da kweli. Kanifuata bwana vipi hapo nahitaji kampani yako, nikamwambia baridi akusikilize. Tukasogea pembeni huku tunaruka, nikampanga nikamwambia bwana maisha ya ukweli mimi niko town au sio? Ja Dar es Salaam pale kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo inakuwaje mwisho wa siku wa show mimi nikatoka naye tukaingia Chaka. Alfajiri mimi nikamwacha Chaka pale lodge au sio? Mimi nikarudi zangu na wahi kazi. Sababu tulienda Jumamosi, no tulienda Jumapili nadhani, yes. Jumatatu tunatakiwa kwenda kazini. Tukachukua chombo mapema saa 2 kasoro mimi nikawahi kazini pale kutoka Bagamoyo. Sasa basi yeye tukawa tumeadiana bwana, kama wewe utapata muda sawa, iwe leo iwe kesho, mimi natafuta mwanamke wa kuoa. Mke wangu amenikimbia kutokana na changamoto ya kukosa jicho moja, na ile sikumficha, nilimuelekeza mazingira, akaniambia haina shida, na mimi nina mtoto mmoja, ila hiyo sio issue, na mimi nitakuja Dar ili tupange harakati zinakuaje. Sasa kipindi hicho hicho ofisi yangu iko hapa, kulikuwa na duka liko opposite, natizamana macho, panaitwa Sheer Illusions.
Alikuwa anauzauza dhahabu, almasi hizi, mawigi yale yanatoka Ulaya. Yaani kama unataka dread zile feki na nini, kila kitu hapa. Maperfume yale utuli wa kwenda utuli shilingi 80, utuli unaanzia 100, yani 100,000 perfume. Nikaenda pale nikamwambia sister, unaga vipetepete fulani hivi amazing kama utakumvisha mtu cha uchumba? Akala ipo 260,000. Nikamwambia nataka nimsurprise mtoto mmoja nimemuelewa. Na kweli kamkubwa ile siku saa 4 tu simu. Niko chini gorofani hapa, kasindikizwa na mtu mmoja, askari mmoja alikuwa analinda benki pale Makumbusho pale Millennium Towers. Unaenda kwa Sele studio kweli, kampandisha lift, anikuta mimi niko na uzuri na bosi wangu alikuwepo hiyo siku. Nilivyomuona si unajua yeye, nikajua mchumba kweli kaja. Nikamwambia karibu kae pale. Sasa nilikuwa na Jumatatu kazi inakuwa ni nyingi sana kwenye taasisi nyingi, hata ni wapi. Kawa busy sasa kutokana na mazingira pale, sikutaka aboreke. Kulikuwa na chaka pale, unaweza kupata msosi, kinywaji pale pale ndani Millennium Towers. Kuna ukumbi, ilikuwa ni bar na restaurant inaitwa Mzalendo Pub. Nikamwambia mnenda pale wakusikilize chochote unachotaka and then nikishapunguza punguza kazi nitakuja. Pale kakaa kazuga, bado kazi inazidi kuwa nyingi. Akawa anaboreka, nikamshusha tena, nikamwambia vuka road nenda Break Point pale. Gonga msosi pale nini, hicho kipindi alikuwa anauzauzaga nini hizi nyama poli zile nini. Kweli kashuka baadaye, kazi zilivyoisha ndo nikashuka. Nilivyoenda pale kwa Shia, pete ninayo, nikamwambia sasa wewe mchumba, rudi tena Bagamoyo, nenda kachukue rafiki zako, mashoga zako hata wawili. Tufanye engagement pale, nikuvalishe pete. Na ikiwezekana lini, sitaki muda uwe mwingi, nitume mshenga aje alete barua kwenu, tulete mahali tufunge ndoa. Akachukua chombo Bagamoyo chapu, karudi. Pesa siku zote inaongea. Alivyoenda Bagamoyo karudi na rafiki yake, mwanamke wa yule rafiki yangu sasa Mudi Masimu, alioni convince, alioni invite kwenda kule Bagamoyo. Anaitwa Mwatabu. Akaja na dada mwingine nakumbuka miaka 2006 hiyo mzee. Anaitwa Jamila, wakaja mademu kama watatu na yeye mwenyewe wanne. Sisi tulivyomaliza kazi kuna baa moja kwa pembeni ukiachilia mbali Break Point tulikuwa kwepa makelele nini. Walikuwa wanaitwa kwa Kimoi bar. Tukakaa pale, kuna rafiki yangu mmoja mwandishi wa habari Isa Mnali. Alikuwa gazeti gani la, alikuwa pale Global pale kwa Shigongo kipindi hicho. Nikamwalika bwana, kuna katukio nitakafanya pale. Akaja na mtu mwingine tena anaitwa Papa Rocha. Huyo ni mpiga picha tu wa kawaida. Wakaja tukio linaendelea pale, akamvalisha pete na nini. Baada ya siku mbili tatu nikatuma washenga. Wakaenda kutoa barua kule, akaambia bwana, tumekubalia mahali inatakiwa 600,000. Sababu kibunda kilikuwepo. Napo ikumbukwe nimetoka kuumia, mke wangu kanikimbia. Akaniambia 600,000, mimi nikaenda kule na kibunda chote. Sasa kule Kiislamu wakasema hiyo haitakiwi, lazima ubakishe hata kidogo kwa ajili suna. Kwa hiyo ikatolewa 500 pale kashi. Ikapangwa siku ya harusi, kaenda siku ya harusi. Kama unavyojua kila kabila lina mila zao na desturi. Tumeenda pale, sisi tumeambiwa kuoa ni saa 7. Nikakodi gari ambazo hazipungui 5, Costa 3 na magari madogo yale. Tukaenda hadi kule. Tunafika saa 7 tunajiandaa, wale watu wakatuchenjia, tuweze tukaoa sasa hivi hapa, ndoa inafanyika saa 10 na baada ya hapo saa 10:30 tuende bichi tukapige pige picha. Baada ya hapo saa 12 kuna kitu kinaitwa kombe. Watu wa pwani pwani wanajua nini maana ya kombe. Wanatengeneza mamisosi kibao, misamaki, manini, mazagazaga kama yote. Kwa hiyo inatakiwa ale bwana harusi na ndugu zake na mke wake, vitu ambavyo hamwezi kula hata mngekuwa ni wa roho vipi. Sasa baba yangu mimi amebezi sana kabla Mungu hajamchukua katika imani zile za Kiislamu. Sema hivyo vitu mbona havina mantiki? Sisi tumekuja na magari ya watu tumekodi, kadri muda utakavyoenda itakuwa ni shida. Bwana, wale watu wakashindwa kutuelewa, kilichotokea ni ugomvi. Watu wakaanza kupigana ngumi siku ya harusi, kikili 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 huku na huku, watu wakaombaomba dua pale, amani ikatokea, harusi ikafanyika, tukarudi nyumbani, tukaendelea na maisha. Na pale sasa kazini kwangu ikawa mambo sasa nazidi kuwa mazuri, hakuna kitu ninachotafuta. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu niko na mke wangu wa ndoa. Sasa basi nimeendelea kwenda pale kazini, imefika miezi 8. Mzee wangu siku akanipigia simu, baba yangu mzazi.
Bwana mwanangu, si siku fulani tunakuja huko Dar es Salaam, tunatoka Lindi na maustazi wenzangu tunakuja kufanya ziara ya Kiislamu mkoani Lindi. Kishatoka hapo tumealikwa tena Mbagala. Kwa hiyo lengo, kwa sababu umetusaidia vitu vingi sana. Kwa sababu kuna kipindi kutokana na hela nilivyokuwa naipata hapa nilikuwa na mekimeki, nikatafuta eneo huku nikajenga hiyo kipindi, nikaona kwa nini nyumbani nako maisha ya kinyonge, nikatuma kibunda kwa mzee atengeneze naye kibanda, kanunua mashine ya kusaga na kukoboa nafaka. Vile vitu havikuwa na muendelezo. Sasa kwenda kufanya kile kitu nilivyofanya hivyo ndio ikawa chanzo cha matatizo yangu, ikawa sasa hivi kuitafuta hata buku kwa tochi ikawa ni sifa pale mtaani, da, huyu jamaa anapenda wazazi wake, anawathamini watu wenzetu, wenzake wanapenda starehe tu na nini. Unajua hiyo kipindi mashine ilichukua milioni na kipindi hicho sio hela ndogo. Haya, sasa mashine imekufa na biashara zingine zimekufa. Baba akaniambia ili vitu visiendelee kupotea ambavyo umevipata, nikija na hao maustazi tutakuja tukufanyie dua hapo nyumbani kwako tukishamaliza ziara zetu. Kwa hiyo wakaja mashekhe hawa, mmoja anaitwa Shekhe Abasi Mkuruta, mwingine anaitwa Shekhe Abdalla Majaliwa. Hao ni maustazi wametoka Lindi, ni ndugu zangu hao, sawa. Na huyo baba yangu Shekhe Abdalla Muhammad Musa Maigala, yule mwingine uongo dhambi nimemsahau jina. Wakaniambia Shekhe, sisi tumekuja kufanyia dua, na dua ya kufanya kile Mungu anachokubariki akubariki maradufu. Kwa hiyo tafuta kuku mweupe mkubwa, jogoo, kikosa au mbuzi. Kweli mimi nimepambana nikatafuta jogoo mkubwa. Nikafika jioni wakaanza kusoma visomo visomo visomo. Wakaniambia ukienda kazini ukikutana na bosi wako kuna vitu alinielekeza. Kweli blaza, nimeenda kufanya vile, nimeenda kazini, nafika kule kabla sijakutana na bosi nimekuta ofisi yangu pale pale pameshafungwa, kuna watu wengine, bosi ameuza ile kampuni, studio mzima. Umeona hizo kamera, ndio maana nikakwambia Nikon, si Fujica au sio Praktica, Canon, kamera zote nazijua, hii kamera kubwa, hii ndogo. Kutokana tulikuwa tunaziuza pale, tunauza zile film Kodak, Phoenix film zile Konica, sawa. Tulikuwa tunafanya developing, kutengeneza negative, tulikuwa tunachanganya chemikali na kila kitu. Kitendo cha kwenda pale kampuni imeuza na kuwaje na mle ndani bosi alivyoniajiri pale, baadaye alinipaga kompyuta laptop ya PC. Hiyo siku nikaa nimeacha pale, na mimi nina kamera yangu sinapigaga picha mtaani. Nikasema acha niache ile begi. Nikitoka hapa naenda kula vyombo hapo Black Point. Sija nikalewa nikasahau begi langu, nilipita kupitia tu asubuhi. Kuja pale nakuta watu wengine tofauti pale. Kasalimia, jamani vipi kulikoni? Na mimi ujue ninafungua hapo. Pale wameshabadilisha hadi mfumo wa mlango na nini. Nikajaribu kujielezea, akaniambia hapa kampuni imeshauzwa. Nikamwambia saa ngapi? Jana sisi tumetoka saa 10. Unajua kitu ambacho naambiwa hujawahi kutarajia, naona kama ni miujiza. Wakaniambia usitusumbue, mpigie bosi wako simu. Mpigie bosi wangu ni apokee. Nikamwambia basi yote tisa. Humo kwenye begi langu kuna vitu vyangu vya thamani, nipeni. Wao jamaa wakaanza kunichenjia, oh, sisi tumeuziwa kila kitu humu ndani. Nikamwambia hivyo ni vitu vya kwangu, nipeni. Tukaanza kubishana. Sasa mwisho wa siku unajua zile zaka tayari nishapagawa. Nikaanza kuleta kitu kama fujo. Waliokuja kusaidia na wale maaskari polisi wa pale chini benki wanaolinda CRDB pale. Bwana huku na huku imekuwaje? Ndio akaanza bwana, sasa kama ni mpeni vitu vyake na huyu sisi tunamjua. Naingia kila siku ndo akanipaga vile vitu. Kwa hasira ile PC nikaipiga siku ile ile, nimekutana na mtu Black Point pale akanipa 200 chapu. Pale pale nimekutana na mchizi tunakula bia. Akanambia mimi naenda Zanzibar, unachukuaga pikipiki viskuta hivi. Ukienda kule unapata 250,000 kizuri. Kaambia sasa mimi sasa hivi sina kazi, ngoja angalau nipate kidude cha kurudisha heshima tu mtaani, si unajua. Nikamtia dusko, tunaaminiana yule jamaa kweli. Baada ya siku mbili tatu akaniletea kidude. Haya. Tukio la kwanza, narudi nyumbani nakuta mke wangu ameondoka baada ya ile dua, sawa. Karudi Bagamoyo. Nikampigia simu akaniambia mimi siwezi kurudi hapo kwako, sijui ni nini. Nikamwambia shida ni nini? Kwa nini kwanza umeondoka bila kuna? Ndio nishakwambia. Sasa baadaye mimi nikarudi nyumbani, sikuendelea tena kufanya kazi, niliomba ruksa pale. Eti kuendelea tena kufanya kazi, kunywa zile pombe pale, si ndio?
Nikarudi nyumbani. Ah, kesho yake utaenda hapo nashinda nyumbani. Nikajua labda mwanamke alishagwa, si unajuaga hao mademu wa pwani Jumatano auko naye, siku za weekend sio kwako. Mkoleni kumtoa mwali si nini zile. Kwa hiyo ukipenda ndio upende mazima ukutane na hizo changamoto. Labda kulikuwa na shughuli zao kama kawaida yao, labda atarudi leo kesho, kesho kutwa. Hola. Nilichofanya mimi, kuna ndugu yangu siwezi kumtaja jina, na baba yangu mdogo, nikamwambia sasa huyu mwanamke kaondoka, afu na ni mke wangu wa ndoa, kisheria hawezi kuondoka, hana talaka. Naomba niwaagize nyie kama wewe rafiki na niwashenga hawa niliwatumia, na wewe ni baba yangu mdogo, mwende mkaulize kulikoni kule. Lakini kwa sababu namjua mke wangu anakuwaga na ujeuri sana, unaweza kwenda kule akaongea maneno ya shombo, mimi sifagilie. Akianza kuongea ujeuri, achana niane, yani wewe achana naye, mpe talaka hii moja, ili akae kama ana hasira na kitu chochote, siku 90 zinamtosha kama maamuzi atayafanya ndani ya hizo siku. Lakini lengo kubwa mkarudi naye. Kama ni kosa nimelifanya mimi, nyinyi mnatosha kabisa kuniongelea mimi, nyinyi ni mawakili. Wakaenda kule, sasa nilifanya kosa moja, sababu niko na dusko dusko, nikawapa hii hapa hela, mkaenda msiende kinyonge. Kuna baa moja pale Bagamoyo mjini, nafikiri iko hadi leo ukienda, inaitwa Top Life. Wakaenda hapa, wamekula vyombo, wamekula vyombo. Sasa ule mmoja baada ya kwenda pale, sasa kutoka hapo kwenda wao wako Bagamoyo Mangesani, msikiti mkubwa Bagamoyo pale. Ameenda pale, walivyomkuta, hey mama, habari za leo, hey, kilichokufanya wewe urudi utoke nyumbani bila talaka nini? Sasa sisi tumekuja ukae kwa amani kabisa kisheria, hey, na sio kuanza kuongea naye na kujua what's wrong. Mwanamke akasema si kawaida ya mwanamke tunapenda kubembelezwa. Ungeniuliza kwa nini nimeamua kutoka pale. Sawa. Kama ameamua hivyo na huyo alioagiza ameamua hivyo, basi haina shida. Cha msingi talaka mimi nishaipata, lakini sasa tuna vitu vyangu kule nakujaje kuvichukua? Na hata hivyo vitu sijui kama atakupa yule. Akaanza kukanyagia. Mamake alikuwa ni karani wa mahakama ya wilaya Bagamoyo pale. Akanipigia simu, baba, ndio maamuzi uliofikia. Sisi tulitegemea mtakuja muongee na nini, kwa sababu kuna kitu kaongea na wewe utakiwa tukusikilize. Tunashangaa watu uliowatuma hao wamekuja wametoa talaka, kama ndio umeamua hivyo. Nikamwambia hapana mama, haikuwa hivyo. Nikamwambia wamesema huku, yani wewe hutaki kabisa kusikia hizo habari. Haya, wale mabwana wanarudi wanaanza kulaumiana njiani. Huyu bwana ndo kaharibu, huyu bwana ulivyotuagiza tofauti na nini. Nikasema mbona mmekwenda kinyume? Lakini kwa sababu haikuwa mipango ya Mungu, basi mlichokifanya basi mimi nitakiheshimu hivyo hivyo. Mama akanipigia simu, basi tutakuja kufuata vitu vyetu, lakini hela ya usafiri itabidi tusaidie. Kaambia haina shida. Akatoa gari Bagamoyo mpaka hapa, kiasi nilichotoa sikumbuki. Akabeba vitu vyake vyote akaondoka navyo Bagamoyo. Ndoa ndio imeishia hapo. Sasa huku na huku nimesikuti, nikasema hii inakuwaje hii? Yule mshenga ambao nilimwagiza kule aende akafuatilie mwanamke, baada ya mwezi mmoja akaniita akaniambia, bwana, naomba nikushauri kitu kimoja. Napo sasa ikawa nishakosa kazi na mke wangu kanikimbia, si unajua zile bata tena unaziona kwa TV, lazima upagawe. Nilikuwa nakula bia nini Heineken, mwisho wa siku nakula hadi mnazi, rafiki yangu ubanda. Nakula gongo. Sasa ukila gongo lazima utatukana tukana watu, utagombana na watu, watu wanakutupia maneno machafu nuksi. Kwa hiyo ikawa tayari ni mwanzo wa kuanza kupoteza, au sio bwana? Kwa hiyo life limeendaenda, yule mshenga wangu ndo akaja akanifuata hiyo siku, akanambia, ndugu yangu, yule mke wangu ana rafiki yake kule kwao Manzese Mburahati, alishakuaga na mwenzake, kashazalishwa na mtoto mmoja anaitwa fulani. Yule tumemwangalia, tumejaribu kutafakari, anaweza akakusaidia kama vipi, ukamuoa yule pale, mwagize mama yako mdogo akufanyie mpango. Nikamwambia mbona mimi haina shida, wewe muapproach aje lini tuonane, akishanikubali na mimi nikimkubali tutafanya mambo. Kweli baada ya siku yule mwanamke akaja kweli kuja kumwangalia pisi ya kwenda, yani pisi ya kwenda asikuvunga naye anaulizwa, huyu nimemuelewa.
Chombo. Bwana Selemani kamuelewa tena.
Bwana huku na huku, sasa michongo si unajua tena ile nikasoaso hivi, unajua tena mtafutaji achoki. Kuna rafiki yangu huyo printer ya picha tulikuwa nafanya naye pale pale Millennium Towers, akanambia mimi niko studio moja inaitwa nanilii